Sisi wote tusimame na tumuombee Raila Odinga aweze kufaulu kwa hii kiti anatafuta ya ulimwengu ya dunia hii. Nyinyi watu ya Afrika mtamwombea Raila Odinga aweze kufaulu. Tunaambiwa kuna watu wengine wana fast, yaani wanasema ati Raila Odinga hatapata hii kitu. Raila atapata, hatapata? Shetani ashindwe, hatashindwa? Atashindwa siku zote. Sisi wote kama Wakenya tukiandamana, mimi nataka niwaombe maneno matatu. Jambo la kwanza, tuache mambo ya ukabila. Watu ya Hamisi mnasema ukabila ishindwe. Jambo la pili, tunataka kusema ya kwamba hata hao wahubiri ambayo wanaomba kila siku wanasema shetani ashindwe kila siku. So wanasema sisi tumeona kuna viongozi wanahubiri ukabila na tumegundua kwamba mali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende. Watu ya Vihiga wakishasema ukabila ishindwe, itashindwa siku zote. Nyinyi watu ya Hamisi mnasema tutatembea na Wakenya wengi. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? Yeah. So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes. Tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo hamtaki taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate hatutaweka. Kenya sasa wana fast eti Raila Odinga asichaguliwe kama chairman. Nyinyi watu hapa mnasema namna gani? Siwashindwe. Sisi tunataka Raila Odinga apate hiyo kiti ili kabisa tusawasishe ukabila Kenya, hatutaki tena. Wangapi wanaombea Raila Odinga apawe chairman? Sisi wote sio? Wale wanaenda kuomba na kusali kwamba Raila Odinga asipate. Mimi nataka muambie ile Waluhya wanasema riswa. Semeni riswa. Unajua Waluhya akisema riswa wewe utapotea siku zote, si ndio?
Huyu anaitwa FAROUK KIBET, hajafika mheshimiwa hapo chini. Shilingi 200,000. Bwana Rono 50,000. Mheshimiwa Khalwale jirani wetu 50,000.
Ya kukimbia kujenga nyumbani. Ile nauliza watu ya Trans Nzoia, mkae na amani. Mkae na amani. Msiingiwe na hii mtego. Najua hata saa hii tukiongea kuna watu wametumwa na wengine. Hebu muende muone wanasema nini leo. Wacha tuambie, sisi tunataka kuambia watu wa Trans Nzoia muwe na amani. Watu wa Trans Nzoia msijifunze matusi. Watu wa Trans Nzoia msiseme tawe ovyo ovyo. Muwe watu ya kuleta maendeleo, sio? Mnataka maendeleo ama mnataka tawe? Mnataka maendeleo? Sasa mimi nauliza, Wetangula anataka, ni mkubwa huko Senate. Gavana wenu ni gavana ya hapa. Hao watu kuna uchaguzi iko hapa katikati. Sasa nauliza tu kwa heshima, watu waheshimiane, wakae kwa undugu. Siku ya kupiga kura nyinyi ndio mtaamua nani alifanya kazi, nani alikuwa na matusi mingi. Si nyinyi mnajua? So amani ni kitu ya maana. Na ile mtu yoyote, na mimi nashangaa mkiwa Kristo, mnawezaje kuwa nyinyi ndio mnashangilia matusi? That's another challenge to Christian. Ati unakaa kwa kipanda mzuri kama hii, unaongojea tu ile ako na matusi mzuri, unapigia makofi. Yule amekuja kujenga kanisa kama Alan Chesang, kama Pukose, au professionals wenu wamekuja. Mimi nataka twende mbele.
Hiyo ndio mawaidha, hiyo ndio padri ameomba, hiyo ndio Wakristo wameomba. Muangalieni mbele kama Salvation Army. Salvation Army hata duru ikipikwa nyuma wanaendanga mbele, si ndio? Hiyo maneno ni mzuri. Sasa mimi nimemaliza yangu na nitoe pesa yangu, ile mwingine nitaita. Nimechukua nafasi kuita wageni, unaongea. Mimi nimeongea machache hivyo kwa sababu mimi ndio kesi, lakini iko kesi anaitwa Makelo na Aaron Cheruiyot. Ningeomba tawapatia nafasi nyinyi MCAs, nitawaita nyinyi wote mtaje majina.